Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakwambia jambo la kuwajenga watoto wajiamini. Najua watoto na wao kama sisi wanapenda kusifiwa sifiwa, wanapenda sifa sifa hivi. Ndio maana mtoto ukimwita princess, ukimwita sijui prince, anafurahi akiitwa majina hayo. Kwa hiyo sio kuitwa prince na princess ndio inamfanya ajisikie vizuri, lakini inakuwa inamjenga ile confidence. Kwa nini sisi tusitumie nafasi hiyo kuwaita wawe majina ambayo sisi tunatamani vile watoto wetu wawe? Mtoto wako ana tabu kusema bismillahi wakati wa kila wakati, yani mambo yote anataka kusema bismillahi, yuko mzito. Kwa hiyo badala kila wakati kugombana naye, sema bismillahi, sema bismillahi, mwambie kuanzia leo wewe utakuwa bismillah superhero. Akila utamwona kula kwa sifa bismillah, na wewe ile akitamka kwa sauti, na wewe ndo pale pale unamwambia mashallah, we bismillah superhero. Au kama mtoto kumuencourage kuswali, ukimwona akienda kuswali au unamwambia kaswali, wewe ni sala champion. Wanapenda dini au unataka tu apende dini, wewe unapenda kumwita we shekhe. Tena sio unamwita tu yeye, hata ukiwa wamekuja wageni, wamekuja rafiki zake, wamekuja rafiki zako, mashallah, huyu bwana, huyu shekhe bwana, huyu bwana, huyu kwa kuswali huyu, huyu ndo mwenyewe huyu, huyu atakuwa jirani na bwana Mtume yaumul qiyama. Huyu bwana hey, ingekuwa enzi za masahaba, huyu angekuwa Umar bin Khattab huyu. Haimalizii kwenye jini tu, lakini katika haya mambo yetu ya kidunia pia, huyu mashallah, huyu injinia bwana, huyu daktari bwana. Kwa hiyo badala ya kuchukua majina tu ya ovyo ovyo, ndio prince, princess, sijui ukamwita mtoto wako Cocomelon, sijui ukamwita nini, hebu tutumie nafasi hiyo kuwajenga majina ambayo sisi wenyewe tunapenda vile watoto wetu wawe. Kama mpenda mada yangu hiyo, naomba ushare na mwingine, alafu unifollow Instagram. Asalamu alaikum.